Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm.
Huku Mwakilembe tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Yaani inamaanisha kwamba kwema si kwema, lakini ni kwema.
Mhm.
Vipi huko ndugu yangu?
Huku tupo
Ananyie mpo?
na sisi tupo kabisa. Ni taarifa tu za huko sasa ndio tuna hamu kuzijua, kwa sababu hizi za huku wewe wala hata zisikupe shida. Huku ziko, lakini za huko sasa, maana huku sasa tutasikia mpaka kuna watu eti wameenda kuishtaki serikali mahakamani. Sasa sawa. Kwa hiyo hebu za huko sasa zinaendeleaje bwana?
Wameenda kushtaki nini?
Kuishtaki serikali mahakamani.
Kwani serikali imefanya nini?
Sijui hata sijui, nimesikia sikia sijui ni maji, sijui maji, sijui bahari, sijui bandari, sijui.
Sasa Mwakilembe, tuachane na hayo.
Mhm.
Tuachane na hayo. Na mimi niseme wazi kwamba huku niliko mimi upande wa maana kumbuka Odessa nilihama, niko huku Zaporizhzhia.
Eh.
Upande huku wa Zaporizhzhia huku niliko bado mambo ni magumu, na kama nilivyokuambia kwamba vikosi vya Ukraine vilikuwa vinafanya mazoezi kwa ajili ya kujikinga na mionzi ya nyuklia.
Mhm.
Sasa tunajiuliza kwani kuna vita vya nyuklia ambavyo viko njiani vinakuja?
Eh.
Kwa sababu inakuwaje kwamba eti ZELENSKY anawafundisha wanajeshi wake namna ya kujikinga na nyuklia?
Mhm.
Na ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, kama tulivyosema mwanzo kwamba tunatamani
Eh. Mhm.
sana kuona vita hivi vingeisha jana ama vingeisha leo kabisa.
Ndio.
Lakini sasa mimi ni nani na Mwakilembe ni nani aweze kusimamisha vita?
Eh.
Na kauli ambayo ameizungumza pia mkurugenzi wa NATO na Stoltenberg amesema kwamba wote kwa ujumla wetu tungetamani sana vita viishe, lakini sasa hatuna uhakika.
Mhm. Mm.
Yeye mwenyewe anasema hatuna uhakika kama vitaisha ama vitaendelea. Yaani hata Stoltenberg mwenyewe mkurugenzi wa umoja wa kujihami wa NATO amesema yeye mwenyewe pia hana uhakika kama vita vitaisha ama vitaendelea, kwa sababu hajui kitakachofuata huko mbeleni ni nini.
Mm. Mhm.
Na Mwakilembe, taarifa zingine ni wazi kwamba huko bado, huko uwanja wa vita bado mambo ni mpwitu mpwitu, bado kipigo kinaendelea. ZELENSKY ametoa kauli ya kwamba wananzengo, yani nyie wananzengo mnaosema oh, ZELENSKY mbona anapigwa tu, ZELENSKY mbona asogei, mambo yamekuwa mengi sana. Maana tumeona kabisa wazi kama kwa tangu ZELENSKY aanzishe mashambulizi mapya, nadhani kwa tarehe 4 Mwakilembe kama sikosei, mwezi wa 6 ndo yameanza mashambulizi mapya rasmi mwaka 2023.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
ZELENSKY amesema kwamba jaribu kufikiria, yani mwe mnafikiria si mnamlaumu kwamba ZELENSKY asogei, ZELENSKY amekwama.
Mhm. Mhm.
Amesema jaribuni kufikiria kwamba mfahamu ya kwamba kila tunapopiga hatua 5 mbele, jeshi la Ukraine linapopiga hatua 5 mbele, maana ni kwamba kuna damu imemwagika.
Mhm. Ehe. Mm.
Kuna damu imemwagika.
Mm.
Kwa tunapopata mafanikio madogo madogo, tunapiga hatua ndogo mbele, maana kwamba kuna damu imemwagika.
Mm.
Kwa sababu unaambiwa Urusi si ndo buffer zone anatengeneza, si ndo nini. Unaambiwa Mwakilembe ni mambo mazito, unaambiwa ni mambo mazito, unaambiwa Urusi amejipanga damu. Kila ZELENSKY akitia mguu wake pale ni damu zinamwagika.
Mhm. Mm.
Kila ZELENSKY akitia mguu. Kwa hiyo ZELENSKY anasema kuweni na amani, kuweni na amani kabisa, kwamba hali ni ngumu na huku wanajeshi wanakufa na Urusi amejipanga vizuri.
Mm. Mm.
Sasa Mwakilembe amesema kwamba
Mhm.
NATO,
Eh.
amesema NATO kama NATO,
Mhm. Eh.
kwa sababu Ukraine inashindwa vitani, kwa sababu Ukraine haifanyi vizuri kabisa vitani, na kama basi NATO, Umoja wa Ulaya hautaikaribisha Ukraine ndani ya NATO, basi NATO waandae vikosi viende Ukraine, waende wa Ukraine wenyewe.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa Mwakilembe, ukiangalia ni wazi kwamba ni kweli, ni kweli wanajeshi wa ZELENSKY wameisha wote.
Mhm. Eh.
Urusi taifa kubwa lenye nguvu duniani, sawa,
Mhm. Mm. Mm.
yani Urusi yani Urusi ndo mastermind, sawa.
Mm. Mhm.
Ile Ukraine anajipigia tu. Usiku wa kuamkia leo kuna ndege hizi ambazo hazitumii rubani hizi, japo taarifa hizi zimetoka Uturuki.
Eh.
Sasa Uturuki wamesema kwamba Urusi alituma ndege moja hatari zaidi duniani, ndege isiyotumia rubani, sio drones, ndege isiyotumia rubani hatari zaidi duniani, ikashambulia sehemu muhimu muhimu ndani ya Ukraine, alafu ikasepa zake pasipo ving'ora, pasipo ukunga, pasipo mtu yoyote yule kujua chochote kama ndege imepita ama haijapita.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini Ukraine ilishangaa tu imeshambuliwa.
Mhm.
Sasa wakasema ndege hizo ni zile ndege ambazo rada ya hamna rada duniani inaweza ikaona.
Mm. Eh. Za Mrusi hizo. Mhm.
Hakuna rada duniani inaweza ikaona ndege hizo.
Mm. Mhm.
Urusi hiyo.
Mm.
Swali Mwakilembe, kama hakuna rada duniani inaweza ikaona ndege hizo, swali ni kwamba Uturuki yeye alizionaje?
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Yeye alizionaje? Kwa sababu unaambia sasa hivi ni kwamba kuna vipigo vingine vinaendelea hapo Ukraine, ni vipigo ambavyo ndege zenyewe yani Ukraine mwenyewe hajui vimeingiaje ingiaje.
Mm. Eh. Uh-huh.
Yaani haelewi vimeingiaje ingiaje.
Mm.
Sasa kama Ukraine mwenyewe na Marekani hawajaona hiyo ndege ambayo imeshambulia usiku kucha,
Mhm.
sawa, sababu mara nyingi mashambulizi yakija ving'ora vile huwa vinajua zile sensor, kuna zile sensor zile
Mm. Mhm.
huwa zinapiga ukunga, sawa.
Mm.
Sasa kama huyo Ukraine mwenyewe hajaona, Uturuki yeye kaona vipi?
Eh. Uh-huh.
Kwa Mwakilembe, kipigo kama kichapo cha mbwa koko kimetembea usiku kwa mke.
Mm.
Lakini kauli kubwa ni hiyo ya ZELENSKY kusema kwamba NATO kama hawataweza kumruhusu ZELENSKY basi kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO, basi itabidi NATO wenyewe waende vitani, yani vikosi vya NATO viende vitani, sio mataifa ya Ulaya, sio kutumia ile article number 5, hapana, ila itabidi Umoja wa Ulaya upeleke vikosi katika maeneo tofauti nchini Ukraine.
Mm. Mhm. Na hayo madai ni madai ya nani? Ya ZELENSKY?
ZELENSKY amesema hivyo.
Ah, okay.
ZELENSKY amesema kwamba kama itashindikana
Mhm.
basi inabidi NATO wenyewe waje wanisaidie. Na kumbuka kauli ambayo nimekwambia jana Mwakilembe kwamba ZELENSKY alisema kwamba kama kutakuwa hakuna dalili yoyote ile, sawa, kama kutakuwa hakuna dalili yoyote ile ya Ukraine kuunganishwa ama kuingizwa kwenye umoja wa kujihami wa NATO, basi ZELENSKY hatakwenda
Mhm. Mm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
kabisa, kwa sababu lengo la ZELENSKY sasa hivi si mara amepambana, ameshindwa na hawezi kushinda pale.
Eh.
Urusi amekita,
Mm. Mm.
Urusi amekita.
Uh-huh.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, taarifa ni hizo ndugu yangu, na mimi yangu ni hayo, mengine ni mengineyo.
Mm. Mhm. Mm. Ah, sawa, mimi ninakushukuru sana.
Na asante sana.
Asante sana.
Haya.
Haya.